رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah bi ni'mati al-iman wal islam. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Allahumma nawayna at-ta'lima wa ta'alluma wal istifada wal ifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك ورجائك وثوابك يا رب العالمين. Ndugu wapenzi watazamaji, mada itakayokuwa hewani katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ni ubora wa kusoma Qur'ani tukufu ndani ya huu mwezi wa Ramadhani mtukufu. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mna mambo mengi sana yakifanywa ni mazuri ndani yake. Kila matendo mema unayotambua, matendo mema unayojua, ukiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani mtukufu ni bora mno kuliko utakavyofanya katika miezi mingine. Lakini lilokuwa bora mno kushinda yote kufanywa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuisoma Qur'ani tukufu. Ubora wake unazidi mno. Ibada ya kuisoma Qur'ani tukufu ni bora. Ndugu watazamaji, ndugu waumini, ndugu Waislamu, ni bora mno kusoma Qur'ani kwa kila wakati. Mtu ajitahidi awe anaisoma Qur'ani, asiihame Qur'ani. Lakini kusoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora mno, kama tulivyokwisha kuona katika darsa iliyokwisha kupita. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo imeshushwa ndani yake Qur'ani tukufu kwa mujibu wa aya 185 ya Surat al-Baqara anaposema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinati min al-huda wal-furqan, ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao umeshushwa ndani yake Qur'ani tukufu, uongofu kwa wanadamu na ni ubainifu kwa huo uongofu, na katika kuweza kutofautisha kati ya haki na batili, kati ya halali na haramu, ya kwamba huu mwezi umeshushwa Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ni bora mno pia vile vile kufanya ibada ya kuisoma Qur'ani tukufu ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama alivyokwisha kunena katika surati Sad aya 29, akasema kitabun, anakusudia Al-Qur'an alladhi unzila fihi al-Qur'an. Kitabu kinakusudiwa Al-Qur'an, kwa sababu katika majina ya Qur'ani tukufu imo ndani yake kitabun. Majina ya Qur'ani tukufu ni Al-Qur'an, Al-Furqan, Al-Dhikr, Ar-Ruh, na ikiwepo ndani yake kitabun na mengine yalosalia. Kwa hiyo kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab.
29 Sadi anasema hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kitabu kimeshushwa juu yako wewe Muhammadi, kitabu hicho kimeshushwa kwako wewe Muhammadi, tena mubarakun, kina kheri chungu nzima, mubarakun, kina mambo mema mema mengi mno, mubarakun, kila jema ulijualo limo ndani ya kitabu cha Qur'ani tukufu. Liyadabbaru, ili wapate kuzingatia, ayatihi, zizingatiwe aya za kitabu hicho, zizingatiwe aya za Qur'ani tukufu. Waliyatadhakkaru, ili wapate kukumbuka, ulul albab, wale wenye akili, majinias. Ulul albab, wale ambayo sio mafasik. Ulul albab, wale ambao wanaoshughulisha akili yao katika kuweza kutafakari aya za Allah zinazungumza nini. Ulul albab, wale ambao hawawezi wakakaa hivi hivi bila ya kujiuliza maswala, ya kuweza kuyatafutia ufumbuzi wake. Wanakaa wanajiuliza, je, aya hii imenena hivi, maana yake nini? Practical yake nini? Tufanyie kazi hii aya vipi? Kama walivyokuwa wanazungumza masahaba radhiyallahu anhum wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba hazipiti aya 10 au haipiti aya mpaka tuihifadhi, tuisome na tuihifadhi, alafu tuifanyie kazi. Kwa hiyo liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, ili wazingatie, liyadabbaru, ili wazingatie ayatihi, aya za Qur'ani tukufu, ayatihi, aya za hiki kitabu. Ay la raiba fihi, kitabun, Qur'ani tukufu. Waliyatadhakkara, ili wapate kukumbuka, ulul albabi, wale wenye akili, wale wanaojishughulisha na swala hili la Allah subhanahu wa ta'ala, wale wanaojishughulisha kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasiotaka kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wanaozifanyia kazi akili zao, hawalali tu, likitokea swala akili zao wanazishughulisha na kutazama aya inanena vipi juu ya swala lile. Kwa hiyo kusoma Qur'ani tukufu ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ubora, ni bora mno kuliko vile inavyosoma Qur'ani katika miezi mingine. Kwa hiyo mwezi wa kuzidisha kuisoma Qur'ani tukufu tuzidishe mno ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutaweza kuona vipi wanawachuoni waliotangulia walivyokuwa wakiisoma hii Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu hichi, wa darasa yetu hii, tujitahidi kuisoma Qur'ani ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia vile vile tusije tukajisahau kuisoma Qur'ani tukufu katika miezi mingine, isomwe, tusije tukaihama Qur'ani tukufu ikaje ikatuhama yaumul qiyama. Kwa hiyo tushughulike na Qur'ani tukufu, ala aqall mfanyakazi ukitoka kazini pata nusu saa ya kusoma Qur'ani ukiwa kwako, ma qabla ma baina al-isha'ain, kati ya magharibi na isha. Ukisali magharibi usitoke, kaa msikitini, soma. Ushachuma mchana, ushahesabu mchana, ushauza mchana, umenunua mchana, umehangaika mchana kutwa. Kati ya magharibi na isha soma Qur'ani. Ukisali magharibi mpaka kufikia isha soma Qur'ani tukufu. Pia vile vile na baada ya sala alfajiri jitahidi kuisoma Qur'ani mpaka usali salatu dhuha. Lakini wafanyabiashara wengi hususan sokoni, hasa wale wanaokimbilia kwenda sokoni Mwanakwerekwe au masoko mengine, wanatoka na alfajiri. Lakini wewe unayetoka na alfajiri na mapema ya aina hiyo kukimbilia biashara yako ni rahisi kabisa katika kuhangaika. Usije ukasahau Qur'ani, isome sasa wewe ma baina al-maghrib wal isha. Tulia, mchana umehangaika kuanzia alfajiri, umekimbilia kwenda sokoni, umeuza, umenunua, umepata ulichokipata. Razzaq Allah amekuruzuku.
Tena alivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuulizi masala ya kesho, hakuulizi ibada za kesho tofauti na ile siku uliokuwa unaishi wewe. Anakuuliza ibada ya siku ile tu, na siku ile tayari umepata riziki yake. Tulia, ya kesho huyaelewi. Jaribu kukaa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuisoma Qur'ani tukufu. Mwazime wakati huo, wakati wako huo mwazime Allah, ili uweze kunena na Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza ndani ya Qur'ani tukufu, umwelewe. Liyadabbaru, ili uweze kumzingatia, umfahamu nini anatuhimiza, nini anatukataza, nini anatuamrisha, anatuashiria vipi katika ndoa, anatuashiria vipi katika kuuza, anatuashiria vipi katika kununua, anatuongoza vipi katika maisha yetu ya siku zote. Allah Subhanahu wa Ta'ala yamo ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, kitabu tulichokishusha kitabu hicho kukuletea wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tena mubarakun, kina kheri chungu nzima. Kheri gani tunatafuta? Zimo ndani ya kitabu cha Qur'ani tukufu. Liyadabbaru, ili wapate kuzingatia ayati, aya za hicho kitabu, yani ayati hii maanahu ayati alkitab, tuzingatie aya za hii Qur'ani tukufu. Waliyatadhakkara ulul albab, hapo ndipo atakapopata ukumbusho, hapo ndipo atakapopata kukumbuka wale wenye kutumia akili zao. Kwa hiyo hii Qur'ani na maagizo yake yote haya ya ukumbusho, ya mazingatio, kusoma ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora mno kuliko tunavyoisoma katika miezi mingine. Haina maana tuihame Qur'ani katika miezi mingine tuje tuisome Ramadhani tu. Kama kuna Qur'ani ya Ramadhani peke yake, hakuna Qur'ani ya miezi mingine. Kama vile kuna Qur'ani, kuna Mungu wa mwezi wa Ramadhani tu, hakuna Mungu wa miezi mingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo Mungu wetu, yumo ndani ya kila miezi na Qur'ani imo ndani ya kila miezi. Hapa twanena, twazungumza ya kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora mno kuisoma Qur'ani tukufu na kuidumisha. Kwa riwaya imepokelewa na Imamu Al-Baihaqi, anazungumza anasema, afdalu ibadati ummati qira'atul Qur'an, afdalu ibadati ummati qira'atul Qur'an. Riwaya hii inasimuliwa na Imamu Baihaqi, ameipokea Imamu Baihaqi, ameieleza katika kitabu chake Sunanul Baihaqi. Anazungumza ya kwamba ibada bora katika umma wake Mtume sallallahu alayhi wasallama ananena yeye Mtume kwamba qira'atul Qur'ani ni kuisoma Qur'ani tukufu, walau bighairi fahmi almana li'annahu muta'abbadu bitilawatihi, japokuwa huifahamu maana yake. Kwa nini? Kwa sababu gani? Wale wanaofahamu maana yake ndo wanaitambua, ndo wanaifikia katika hii aya 29 ya surat Sad, liyadabbaru, ili wapate kuzingatia. Yule ambaye hafahamu maana yake atazingatia vipi? Ina maana huyu anatoka hapa, watabakia na majiniazi tu. Waliyatadhakkara ulul albab, wale genius ndo watakaobakia ndani ya aya hii. Lakini haiko hivyo, mpaka na wale ambao pia hawafahamu maana yake waisome Qur'ani tukufu, japokuwa watashindwa kuijua maana yake. Kwa nini? Anasema walau bighairi fahmi almaana, japokuwa haifahamu maana yake, liannahu mutaabadu bitilawati, ni ibada ya kisomo chake. Mwenzangu mie usoweza kuitambua Qur'ani tukufu, kijana usoweza kuitambua maana ya Qur'ani tukufu na isoma Qur'ani tukufu, mama unaweza kuisoma Qur'ani tukufu huwezi kuitambua maana yake, mjomba wangu, ndugu yangu, kaka yangu, muumini mwenzangu ambao unaisoma Qur'ani hujui maana yake, basi tambua wewe Unapata malipo mengi sana ndani ya mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani kwa ibada ya kuisoma Qur'ani tukufu. Kwa sababu ya kitu gani? Li'annahu muta'abbadu bitilawati, kisomo chake ni ibada. Shughulika na kuisoma Qur'ani tukufu ni ibada. Riwaya nyingine, riwaya Tirmidhi, iko riwaya ya Imamu Tirmidhi katika Sunanu Tirmidhi, anazungumza fi hadithi al-Qudus. Hadithi hii ni hadithu al-Qudus, maana yake lafdhu, maana yake inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo mnenaji wa hadithi hiyo kimaana. Lafdhu inatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, matamko yale yanatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana ile kapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuufikishia umma. Kwa hiyo hii hadithi ambayo ni riwaya ya Imamu Tirmidhi, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni hadithi al-Qudus, anasema man shaghalahu al-Qur'anu an dhikri wa mas'alati a'taituhu afdala ma uti as-sailin. Allah katika maana yake anasema hivi, yule anayeshughulishwa na Qur'ani tukufu, kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu, Allah ananena hivyo kimaana, kuliko yule anayemdhukuru Allah, yule anayeleta dhikri kwa ajili ya Allah, yeye akashughulika kwa kitabu chake Allah, akashughulishwa na kile kitabu, kitabu kikawa ndo kinamshughulisha yeye, anasoma mpaka akaacha kusema la ilaha illa Allah au subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah au la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim au subhanallah bihamdi subhanallah al-azim. Hizi zikamtoka, akaziacha hizi, akawa anashughulika na kuisoma Qur'ani tukufu. Mtu huyo tena anashughulika na Qur'ani tukufu, wa mas'alati, tena akaacha hata yale maombi yake ya kujalia, ya Rabbi nijalie mimi, kama wanavyonena akina mama wengine wasokuwa wale akina mama tasa wanataka watoto, wananena sana na Allah awape watoto. Wale maskini wananena sana na Allah awape pesa. Wale matajiri wananena sana na Allah awadumishe katika utajiri wao na waongezee. Ndo mas'alata, ndo maana yake anasema wa mas'alati. Yote haya maombi mnayopeleka kwa Mungu ukayaweka pembeni, ukashughulika na Qur'ani tukufu, Mungu anasema kwa mujibu wa lafdhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'taituhu afdala ma uti sailin, ya kwamba Allah atampa mtu huyo anayeshughulika na Qur'ani tukufu mambo yalokuwa bora kuliko yule anayeshughulika na dhikri, kuliko yule anayeshughulika na kumuomba maombi yake binafsi. Nena tu na Qur'ani, isome tu Qur'ani, Allah atakupa zaidi ya yale unayotarajia kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha nyingine, unaomba sabuni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye hukupa zaidi ya sabuni, hukupa na manukato juu yake. Kama ulikuwa unaomba sabuni ya kawaida tu haina harufu, hukupa sabuni yenye harufu. Ndo maana yake. Ina maana utakaposhughulika na Qur'ani hukupa mpaka yale ambayo uliokuwa unanuia ndani ya moyo wako, ya kwamba unataka wewe, ulikuwa unamiliki meli moja, utaongezewa, utakuwa na meli tatu, utakuwa na meli nne. Shughulika na Qur'ani tukufu. Uliokuwa na duka moja au una kodi mlango moja, ukawa unashughulika na kumwomba akuongezee mlango mwingine, basi shughulika na Qur'ani tukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuongezea, utakuwa na milango miwili, atakuongezea, utakuwa na zaidi ya kile ulichokuwa unacho kuliko kile ulichokuwa unategemea kumwomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishughulika na Qur'ani atakupa yote yale uliokuwa unayakusudia na ambayo mengine usiyoyakusudia hukupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ubora wa hii Qur'ani tukufu kusomwa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tusije tukasahau istidrak, tusije tukasahau kuisoma ndani ya miezi mingine. Nini twataka waumini? Twataka nini ndugu mtazamaji? Tushughulike na Qur'an kuliko kwenda kutafuta mali kwa zimwi, kuliko kwenda kutafuta mali kwa wanaomshirikisha Allah, kuliko kwenda kutafuta milango kwa waganga, kuliko kwenda kutafuta milango Kwa wale ambao wenye kukupa ndumba na mambo mengineyo, shughulika na Qur'ani tukufu. Allah atakufungulia milango ya kheri, Allah atakufungulia nia yako, Allah atakufungulia kile unachokusudia, Allah hukupa na zaidi ya hicho. Hivyo ndivyo riwaya ya Imamu Tirmidhi katika Sunan Tirmidhi inazungumza hivyo katika Hadithul Qudus. Lakini Imamu Malik naye anasema, Al-Imamu Malik radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziende kwa Imamu Malik, anasema idha dakhala Ramadan, ilipokuwa ikiingia Ramadhani au pindi inapoingia Ramadhan, taraka qira'at alhadith, alikuwa akiacha habari ya kushughulika na hadith, habari ya kuweza kusomesha hadith. Imamu Malik alikuwa anaacha kabisa darasa za hadithi, anafunga. Na pahala hapa ndiko walikochukulia wanawachuoni wetu, Mungu awarehemu, hasa Zanzibar na sehemu nyingine chungu nzima, wanapata likizo mwezi wa Ramadhani kwa kuacha masomo waliokuwa wakiyasomesha na kuingia katika kuweza kushughulika na Qur'ani tukufu, kusoma Qur'ani tukufu kwa ajili. Wengine wanajiandaa na salatu tarawih, wengine wanajiandaa na malipo haya kuyaokota, kuyachukua. Darasa nyingine zote wanasimamisha, na hata hapa Unguja au Zanzibar wanastopisha darasa zote zinazosomeshwa mitaani, darasa zote kubwa kubwa zinastopishwa. Wanashughulika watu na tafsiri ya Qur'ani tukufu, wanashughulika na kuisoma Qur'ani tukufu, wanashughulika kunena na Allah, sura sura, aya aya, kalima kalima ndani ya Qur'ani tukufu. Imamu Malik yeye anasema idha dakhala Ramadan, inapoingia Ramadhan, taraka qira'at alhadith, alikuwa anaacha habari za kusoma, za kusomesha, za kusoma hadith, anaweka kule mpaka imalizike Ramadhani, iingie Shawwali, huko iliko huko ndo ataanza kufungua darasa zake nyingine. Wa mujalasati ahli ilmi, Imam Malik alikuwa akihama kabisa pia kukaa na wanawachuoni kuweza kuulizana masala aina tofauti tofauti, kuulizana masala kutoa fatwa, kuulizana masala ya hadithi, masala ya fiqhi, masala ya mantiki, masala ya ulumu lugha, yote alikuwa akifunga, anayaweka pembeni, anashughulika na kisomo cha Qur'ani tukufu. Wa aqbala ala qira'ati alqur'ani fil mushaf. Imamu Maliki alikuwa anashughulika kuisoma Qur'ani tukufu katika mashafu, akifunua mashafu anasoma sura sura, aya aya, anasoma ndani ya mashafu Imam Malik, kuonyesha ubora wa kusoma Qur'ani tukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora mno. Ibada hii ni bora mno kuliko ibada nyingine zozote zile. Ndugu watazamaji, wapenzi wa waumini, wapenzi wa kipindi chetu Tunda la Ramadhan, tujitahidi sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kushughulika na kuisoma Qur'ani. Enyi mnaomiliki nyumba, akina baba, jitahidini sana kuweza kuwakumbusha ahli zenu, watoto waweze kushughulika na Qur'ani tukufu. Enyi ambao ni maamiri misikitini, jitahidini sana kuweza kuwakumbusha waumini wenu ndani ya misikiti washughulike na Qur'ani tukufu. Enyi wenye maskani, jitahidini sana kuwaambia jamaa zenu katika maskani waweze kushughulika na Qur'ani tukufu. Ubora ulioje ukipita maskani ukawaona watu kwenye maskani wote wameshika misahafu. Takbir, Allahu akbar! Ubora ulioje kuliko kushughulika na keram, kuliko kushughulika na bao, kusafiri, kulala kwa uongo, lala hapa, ondokea hapa, kuliko kushughulika na michezo mingine chungu nzima inayofanywa maskani. Tushughulike na Qur'an.
Tusipoteze muda wetu kwa hadithi za uongo, tusipoteze muda wetu na mazungumzo tuliyozoea katika maskani, tuyaache hayo. Tujaribu kujitahidi na Qur'ani tukufu. Hayo ni yako wewe peke yako, haji kurithi mwanako, haji kurithi mzee wako kukurithi wewe. Utaondoka nayo, utawaachia magwanda, utaondoka nayo, utawaachia pesa, utaondoka nayo hayo ya kusoma Qur'ani tukufu, utawaachia mashamba, utaondoka nayo hayo ya kusoma Qur'ani tukufu, utawaachia majumba, utawaachia utajiri wako, isipokuwa utajiri huo utakaovuna ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kuisoma Qur'ani tukufu ni wako wewe mwenyewe, utakunufaisha siku ile ambayo hakuna cha kukunufaisha isipokuwa matendo yako. Nitoa kisa kidogo. Wapo ambao waliofilisika hapa ulimwenguni watu aina tatu. Aina moja ndio anayemtaka pahala hapa tusafiri naye katika safari yetu ya darasa yetu ya ubora wa kusoma Qur'ani tukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waliofilisika hapa duniani wapo design tatu. Wa kwanza kabisa ni yule ambaye kafilisika mtu huyo kwa kuyadharau haya ambayo tutakayozungumza. Ni yule anayesengenya, almughtab, kashughulika na kazi ya kusengenya. Kila anapokwenda yeye ni kuteta, kila anapozungumza husema vibaya watu. Yaghtabu nnasa wa tadhhabu hasanatuhu lighairi, anasengenya watu, anawazungumza watu kwa mabaya. Wema wake wote utakuja kuondoka siku ya malipo na kupewa mtu mwingine. Huyu amefilisika hapa duniani, kafilisika, alikuwa akisema watu, anakwenda kunyang'anywa wema wake siku ile ya malipo, ambapo hupata pakavu, wema wake wote umeondoka na yule alokuwa akimsema vibaya. Mwingine wa pili, kuna kiumbe mbwa. Mbwa naye anapata hasara sana. Yule anayefundishwa kuwinda akatumishwa kwenda kumkamata mnyama, akahangaika kumfuata mnyama mpaka anamkamata, lakini anaondoka muflis, hana kitu, eshafilisiwa. Yule aliyekuwa akimtuma bosi wake ndiye anayechukua yule mnyama alomuwinda. Mbwa anarudi pakavu, ambayo tunasema kalbu saidi, mbwa mwindaji, yalhathu wa yadhhabu saiduhu lighairi, akitoa denda kwenye ulimi wake anahaha, anamsaka mnyama mpaka anamkamata, lakini hafaidi chochote. Bosi wake aliokuwa amemtuma amsake mnyama ule ndo anayechukua kitoweo kwenda nyumbani. Mbwa amefilisika, hana chochote. Huyu watatu ni mwanadamu, ndipo ninapopakusudia tusafiri naye. Albakhil yajmau almala wa yadhhabu maluhu lighairi, ni bakhili, kazi yake kukicha hupanga miradi mpaka muda wa kuisoma Qur'ani tukufu hanao, hushughulika na kukusanya mali kwenye mashamba, kwenye majumba, kwenye maduka, hukusanya tu yeye mpaka akakosa muda wa kuisoma Qur'ani tukufu. Alafu anapofariki akaondoka, mali yake yote anaiachia mke wake, anaiachia familia yake, anawaachia wazee wake.
Yeye anaondoka yeye kama yeye, na wakati alikoseshwa muda wa kuisoma Qur'ani tukufu itakayekuja kumsaidia anapobakia peke yake, mali anawaachia warithi. Ndugu matajiri, watazamaji mliokuwa matajiri, tafuteni muda japo mdogo mshughulike na Qur'ani, ili hii Qur'ani ije ikunufaisheni nyinyi wenyewe siku ile ambayo, siku ambayo hawezi kukunufaisha rafiki yako, hawezi kukunufaisha mwanako, hawezi kukunufaisha mke wako, hawezi kukunufaisha mzee wako. Ibada yako ndiyo itakayekunufaisha, kama kudumu na kuisoma Qur'ani tukufu ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumuone Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, yeye alikuwa akiichukulia vipi Qur'ani na mwezi wa Ramadhan, akiuchukulia vipi mwezi wa Ramadhan na Qur'an. Al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu, Imamu Shafi'i radhi za Allah zende kwake yeye, kana yaqra'u fi Ramadhan 60 khatma fi ghairi salah, alikuwa akiisoma Qur'ani tukufu ndani ya mwezi wa Ramadhan. Wakati huo amefunga darasa zake zote za fiqh, darasa za mashairi amezifunga, darasa za lugha amezifunga. Faqihu min fuqaha, alim min ulama, amefunga darasa zake, anashughulika na Qur'ani tukufu ndani ya siku 30, anahitimisha khitma 60. Ina maana kwa kila siku moja alikuwa anasoma khitma mara mbili nje ya sala, bado hajafika katika qiyamul layl. Hivyo ndivyo walivyokuwa wanawachuoni. Naamini kabisa kwa kufata nyendo njema za wanawachuoni, kwa kufata aya tukufu, aya ya 185 ya Surat al-Baqara na aya ya 29 ya Surat as-Sad na riwaya ya Imamu Baihaqi na riwaya ya Imamu Tirmidhi, pamoja na kauli za wanawachuoni hawa, tunaweza kufika katika njia iliyokuwa nzuri sana ndani ya hii ibada tukufu ya Ramadhan, kwa kusoma Qur'ani, kwa kudumisha kuisoma Qur'ani tukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ukichoka kuisoma Qur'ani tukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wasaidie wenzako tafsiri ya Qur'ani tukufu. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu Allahumma amin.
أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق.